Wakazi wa eneo la Munyu katika kaunti ya Kiambu wameitaka serikali kuwajengea daraja kwenye mto Ndarugo linalounganisha kijiji hicho na eneo la Juja ili kuwanusuru kutoka hatari ya kufa maji. Siku chache zilizopita, mtu mmoja aliyekuwa akivuka daraja hilo alitumbukia kwenye maji na hadi kufikia sasa mwili wake haujapatikana. Hata hivyo, gavana wa Kiambu James Nyoro kupitia mshauri wake ameahidi kuwatuma wapiga mbizi ili watafute mwili wa mwenda zake. Hadi kufikia sasa watu wasiopungua wanne wanadaiwa kufa maji huku waathiriwa wakuu wakiwa ni walevi.
Ni brother yangu. Tumemtafuta siku 3 sasa, tumemkosa. Tunaomba usaidizi tuone kama atapatikana.
Mwaka huu peke yake watu 8 tayari wameenda na maji. Sasa tunashindwa, huu mto badala ya kuwa msaada kwetu imekuwa hasara kubwa, kwa maana watu 8 sijui tutawatoa wapi.
Wanasema hawajawahi kuona mtu akija kuangalia kwa nini watu wanakufa hapa. Lakini wakati tumemwambia Governor Nyoro eti kwamba darasa hii inaua watu na hakuna daraja hapa, Governor Nyoro akapiga simu kwa president immediately, na president akampatia daraja ya kuletea watu wa Komo Ndarugu Munyu. Na sio hii daraja peke yake, kuna ile daraja ya Githima ambayo ina connect Komo na Munyu, alafu hii ina connect Juja.